Haya huenda yasifanyike leo, yakafanyika huenda katika umri wake usibahatike, pengine yaje kukuta wewe hupo. Na kwanza kabisa namshukuru mkuu wa wilaya ambaye kwa bahati nzuri na Mungu alimpenda, nasema tarehe 20 alituita viongozi wa dini na kutumsihi ili tumwombee kwa ajili ya kuongoza wilaya yetu ya Simanjiro, na pia akatupa usia kuwa leo ni siku ya maombi ambayo itafanyika katika wilaya ya Simanjiro, mji mdogo wa Mererani. Bali rais wetu ambaye anatuongoza katika taifa hili, Mungu alimshushia maono na akaona. Tunaposema viongozi wetu, Mungu awape maono yaliyokuwa makubwa zaidi. Basi ndio kama haya unayaona yanatokea. Mungu akampa maono akasema tunaye haki ya kuliombea taifa letu. Kwa rais wetu aliyopita, kulikuwa na janga la corona. Rais Magufuli alisema viongozi wa dini tusimame kwa imara kuliombea taifa letu kwa ajili ya corona, na tulisimama imara na tuliombea taifa letu, na mpaka leo corona hamna tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi hiki hatukutarajia mvua zimenyesha za majanga kila mahali, majanga yanapatikana makubwa, na sisi hatuna uwezo, aliyo na uwezo ni Allah tu, Mungu mwenyewe pekee. Tumuombe ili tena tusije tukapata majanga kama haya. Lakini wakina nani wanastahili? Kwa sababu si sote tupo, lakini kuna watu ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, maombi yao kupitia wao tukapata baraka zao, basi inshallah Mungu huenda akatuondolee maovu yote yaliyoko katika nchi yetu ya Tanzania. Na nanukuu tena, siku moja tulikuwa na mlezi wa chama ambaye ni Mzee Pinda, alifanya ziara pale kwenye shule yetu ya sekondari. Wa dini waheshimuni sana, na akasema viongozi wa serikali mnapokuweni madarakani pamoja na wachama, waheshimuni viongozi wa dini kuliombea taifa letu, na mnapokuwa nao kuweni nao karibu. Waswahili wakisema Wapemba, nikiwa na marashi na utanukia marashi. Unapokuwa nao karibu, basi Mwenyezi Mungu kuondolea mabaya. Alisisitiza sana, na mimi nilikuwepo pale. Kwa hiyo tutakuwa katika maombi haya. Naomba sisi sote maombi atakapoanza tuwe watulivu.
Na Bwana asifiwe, naona kama ni kuna ugumu fulani. Salamu alaykum, naona kama kuna ugumu fulani. Kwa hiyo tukasema salamu zetu za kutuunganisha madhehebu na dini zote, tunasema dini mbalimbali, alafu tunapokea upendo, haki na amani. Haleluya. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Ngoja nikwambie, siku za nyuma kabla hii ilikuwa ukimwona shehe amevaa rasmi siku za ile Ijumaa Kuu, yale mavazi unaona kama vile ni mapepo, ni kama vile kuna mapepo fulani au amevaa majini majini fulani hivi. Lakini baada ya kuanzisha umoja wa dini mbalimbali, kuna imetulete pamoja ile mipaka ambayo ilikuwa kama inatugawa. Unaona kukaa na imamu, kukaa na nani ni shida, hiyo imeondoka. Sema amen. Sisi wote baada ya kusema hivyo, niseme tu kwamba tukitaka taifa letu libarikiwe, tukitaka taifa lisonge mbele, liinuke economically, kiuchumi, ni lazima taifa liwe la watu wenye haki. Haki huinua taifa. Haki, bila haki katika ofisi zote, ziwe za serikali, za chama, everywhere, bila haki uchumi utaendelea kudidimia. Lakini haki ikiwepo katika taifa, haki ikiwepo, Mungu atainua taifa letu. Kama unanielewa sema amina. Mungu atainua taifa letu na tutatoka katika kiwango cha chini cha maendeleo na tutaenda katika ngazi nyingine kama wenzetu walioendelea. Haki. Katika Mithali 14:34 utaenda kukuta maneno hayo. Lakini jambo la pili ambalo linaambatana na hiyo, Biblia inasema ole wake taifa lenye dhambi. Ole wa taifa lenye dhambi ambao watu wake wamemkataa Mungu. Najua kuna watu hawaendi msikitini, hawaendi kanisani, hawaendi popote. Sasa wale hawashiriki kuombea taifa. Naomba tafadhali hapa Mererani, kama wewe huendi msikitini, anza kwenda kuanzia sasa. Kama huendi msikitini au kanisani, anza kwenda kuanzia sasa. Tafuta, hapa kuna madhehebu mengi, tafuta linalokufaa, lakini usikae barabarani. Sema amina. Usikae barabarani, nenda kanisani. Hata kama huwapendi, as long as wamepewa nafasi ya kuwa viongozi, kipindi cha kwamba wamepewa, iwe ni chama, iwe ni serikali, kiongozi yoyote, Bible inatulazimisha, we are enforced biblically. Tunalazimishwa na sio ombi, tunalazimishwa na Biblia tuwatii wenye mamlaka. Haleluya! Wenye mamlaka, haijalishi kama unawapenda au huwapendi, lakini Bible inatulazimisha kwamba lazima tuwatii wenye mamlaka. Na wanasema ni watumishi wa Mungu. Hao wenye mamlaka ni watumishi wa Mungu, na hawabebi upanga bure, lakini upanga wao ni kwa ajili ya watu watenda mabaya. Upanga wao hauna shida na watu wanaotenda mema. Baada ya kusema hayo, ninataka nimuinue kwa heshima tu.
Siku ya kipekee ya taifa letu, ambao watumishi wako, viongozi wa serikali na makuhani uliowapaka mafuta kwa jina lako, tumesimama kuliombea taifa letu la Tanzania. Wewe ulioona vema kwa miaka 60 iliyopita, tangu awamu ya kwanza ya kiongozi wetu mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyeweka misingi ya taifa hili. Pia Bwana, kwa nyakati zake ukamleta Ali Hassan Mwinyi, kwa nyakati zake ukamleta pia Mheshimiwa Mkapa, kwa nyakati zake pia ukamleta Kikwete, na kwa nyakati zake pia baada yake ukamleta mzee wetu Magufuli, na sasa tunaye mwanamke jemedari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa taifa hili. Na sasa tunasimama mchana wa leo kama makuhani wenye sauti yako, maana mbingu za mbingu ni zako, lakini nchi umewapa wanadamu. Ndio hawa walio katika mamlaka ya serikali za nchi. Na kipekee Bwana umempa nafasi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais mwenye mamlaka ya juu katika taifa hili. Tunamwombea hekima, ufahamu, maarifa na nguvu na maongozi yako ya kuiongoza nchi hii katika ustawi, katika amani, katika wokovu, katika uzima na katika mafanikio ya nchi hii kwa wanaume na wanawake, watoto. Waziri Mkuu, asante kwa ajili ya mabaraza yote ya mawaziri, asante kwa ajili ya wabunge, asante kwa ajili ya wakuu wa mikoa, asante kwa ajili ya wakuu wa wilaya, asante kwa ajili ya serikali zote, asante kwa ajili ya jeshi la ulinzi na usalama. Jeshi letu la Tanzania lizidi kuwa imara, na wewe uwepo katikati ya jeshi la nchi hii, maana wewe Mungu ndiwe amiri jeshi ambaye katika wewe Jeshi letu, shika vyombo vya usalama na ulinzi. Asante kwa ajili ya viongozi wote wa serikali tangu ngazi za chini hata ngazi za juu. Lakini pia Bwana, tunaomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania pamoja na viongozi wote uliowapa mamlaka ya kusimama kukuwakilisha wewe kwa ajili ya jamii za wanadamu, ili waliche jina lako, wakuheshimu wewe, ili kuikabili dhambi iondoke na haki isimame na taifa lipate kusimama. Na kila amwendeaye Mungu, tunaamini wewe upo na tuliyoyaomba Bwana utayatenda. Asante kwa ajili ya wilaya yetu ya Simanjiro, asante kwa ajili ya mkoa wetu wa Manyara. Tunakutukuza kwa sababu tunapata ustawi. Asante kwa ajili ya viongozi wa mkoa, asante kwa ajili ya viongozi wa wilaya, kwamba Bwana katika mji huu wa Mererani pia tutapata ustawi na baraka nyingi, kwa kuwa maombi haya yamefanyika hapa. Utukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa utukufu wako Mungu Baba, tunaomba na kuamini. Amen.
Asanteni sana. Mungu akubariki sana.
Na nafurahia tangu wakati huo hata leo. Mungu nakushukuru kwa sababu ya viongozi ambao wanakuweka mbele. Uhimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa rehema zako nyingi ulituzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usionyauka, uliotunza mbinguni kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa tunalindwa na nguvu zako hata tupate ulio tayari. Baba, tunaomba kwa ajili ya taifa letu, tunaomba kwa ajili ya viongozi wa taifa letu, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya makamu wake, tunaomba kwa ajili ya waziri mkuu, tunaomba kwa ajili ya baraza lote la mawaziri. Ninaomba hata kwa ajili ya viongozi hawa wote ambao niko nao mahali hapa, hata bila kuwataja majina, wewe unawajua. Mungu, naomba utuwe kama tulivyo taifa la amani. Asante Bwana kwa sababu hatutayumbishwa na lolote, hata ziwe falsafa za Kiyunani na dini za Kiyahudi. Tumemudu sisi kuwa taifa wanaokaa pamoja, kufikiria pamoja na kutenda pamoja. Naomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tukaimba ubeti mmoja tu na chorus yake, beti mbili na chorus yake ya Mungu ni pendo, apenda watu. Si Mungu ndiye ametukusanya mahali hapa. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Jamani, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea katika dhambi, nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Jamani, sikilizeni furaha yangu, anipenda. Wakati mchungaji Roshie wa KKKT anakuja kutuwakilisha kwa maombi, Nzikoba Munda ni mwenyekiti wa makanisa ya CCT yaliyoko hapa Mererani, lakini ni mwenyekiti msaidizi wa makanisa ya CCT yaliyoko katika wilaya ya Simanjiro, na mimi ni mchungaji wa kanisa la Anglican. Namkaribisha sasa mchungaji wa kanisa la KKKT aweze kutuwakilisha kwa maombi.
Na kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante Mungu kwa sababu umetupa miaka mingi ya amani, upendo, mshikamano na umoja katika taifa letu. Roho Mtakatifu aliye nguvu ya taifa, Roho Mtakatifu aliye nguvu ya kanisa, endelea kudumisha umoja wetu ili Mungu mwaminifu kwenye eneo la uchumi wetu kati ya Zanzibari na Tanganyika uzidi kuimarika, lakini Mungu mwaminifu pia nufai matunda ya muungano wetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, rehema zako ziwe juu ya kila mmoja Aliyeko mahali hapa, utupe miaka mingi ya amani, upendo. E Mungu mwaminifu, uendelee kusema nasi katika nyanja zote za kiuchumi, biashara kwako. E Mungu, wepo hata kwenye eneo la ulinzi na usalama. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakusihi uendelee kuwa pamoja nasi, utufunike watoto wako sisi ambao Mungu tunaishi katika taifa letu la amani lenye umoja. Tunakuomba uendelee kudumisha hata Mungu makanisa yetu ambayo Mungu tunaungana kwa ajili ya kukuomba ili uendelee Mungu kutupa amani na upendo na maendeleo mazuri. Nguvu yako iende nasi na viongozi wetu tunaowaandaa hata mwaka huu na mwaka ujao. Roho Mtakatifu na nguvu yako iwe pamoja nao na iwaongoze katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani.
Na nukuu maneno ya mkuu wa wilaya aliyoondoka Chaula, alikuwa hii kitu anaichukia. Katika vitu alikuwa anachukia ni mtu kupewa barua ya wito alafu akaiacha, alafu asihudhurie, hata udhuru asitoe. Ni kiongozi ambaye alikuwa anachukia sana jambo hili, na alikuwa ananiambia shehe, hii ina mauzi sana. Kwa hiyo kwa si viongozi wa dini, ileta sura hii ni mbaya. Baada ya hapo tamkaribisha Imamu wa Merani pia katika maombi. Karibu ili tuweze kuombea taifa letu kwa dua. Inshallah, karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aqulu kama qulta fi kitabika almunazzal wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Ya Rabbi, nakuomba kwa jina lako tukufu na kwa cheo cha mtume wako mkarimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na mitume waliokuwa kabla yake. Ya Rabbi, natanguliza shukurani kwako nikiwa na maana nazitaka ziada za neema toka kwako. Umeweka mioyo ya Watanzania, umeweka mioyo ya Watanganyika na Wazanzibari katika chombo kimoja, chombo kiitwacho Tanzania. Na kiona chombo kile kimeundwa kwa madini ya upendo, na pia ukaifunika mioyo ya Watanzania kwa kifuniko cha uvumilivu. Ee Mwenyezi Mungu, na sasa hatuna tena Watanganyika wala Wazanzibari, bali tunao Watanzania. Ee Mwenyezi Mungu, dumisha ihsani hiyo kwetu sisi. Ee Mwenyezi Mungu, tumekuwa tukipita katika vipindi mbalimbali kama vipindi vya uchaguzi, lakini kwa usimamizi wako umetuvusha salama, na sasa siku si nyingi tutaelekea kule. Mwenyezi Mungu, tunaomba usimamizi wako, dumisha ihsani yako. Ee Mwenyezi Mungu, mtunze rais wetu kipendwa Mama Samia aliyomsikivu kama lilivyo jina lake, pia ni mpatanishi kwetu sisi kama ilivyo jina la baba yake Suluhu. Mwenyezi Mungu, mtunze yeye kwa manufaa yetu, yeye na wasaidizi wake. Ee Mwenyezi Mungu, ilinde serikali yetu hii, na maanisha serikali yetu hii ambayo tumeanza nayo na hata sasa tupo nayo. Ee Mwenyezi Mungu, pia peleka huruma zako hata kwa yale mataifa ambayo kwamba hayana amani, kwani nao ni watu wako. Hatutakuwa na amani katika mioyo yetu hali ya kuwa binadamu wenzetu hawana amani, wanapigana, wanaumizana, wanadhulumiana, wanauana. Waliojipa majukumu na mamlaka kujifanya kwamba wao ni wapatanishi, wao ni kama ni wewe ndio ungewapa mamlaka, wasingefanya hivyo. Ee Mwenyezi Mungu, lete wapatanishi na wewe ndiye mpatanishi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, mlinde rais wetu na wasaidizi wake, pia na viongozi wote wa dini ambao ni walezi wetu wakuu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba dumishe ihsani yako. Walio vitandani Mwenyezi Mungu waponye, na walio malindoni Mwenyezi Mungu wape ujasiri.
Walio masomoni Mwenyezi Mungu wetu kwa muungano wa Jamhuri ya Tanzania pamoja na aliye visiwani. Pia Mwenyezi Mungu atunze wakuu wetu wa dini. Amin, amin, amin.
Sawa. Mungu akubariki sana.